Hapana, kwa sababu ameanza naye karibuni, kwa hiyo alionyesha dalili kwamba kidogo wanapishana pishana. Kwa hiyo dalili zile zilipoonekana, tukawa tumewakalisha na kuweza kuwaweka sawa, na kabla hawajavuta muda ndio linatokea tukio hili. Nawaambia kwamba maisha ni magumu ndio, lakini wanapoamua kuishi na wenzao inabidi wao wanajitahidi kuangalia na kuchunguza kwamba je, huyu naweza nikaishi naye kweli na anajitegemea vipi na atanisaidia vipi.
Yaani hapa nyumba ina hii hapa. Kweli tukio limetuhuzunisha sana. Unajua sisi tumekuja kupata taarifa mida saa 12 jioni kwamba bwana kuna tukio la sister yenu kama kauawa hapa, lakini sasa hatukuweza kujiridhisha haraka mpaka tusubiri uongozi wa serikali. Kweli tumeenda polisi pale, wameenda katoa taarifa, wakaja pale kuangalia kweli sister yetu kauawa. Lakini katika masuala ya kuuawa kama alivyoongelea mzee, ndio kama hivi kuishi na mwenza lazima hivi vitu ujaribu kuvichunguza sana.
Alikuwa anaitwa Kaini, kamuua jamaa mmoja wa Uyole na kuzika yeye mwenyewe. Tulihangaika, lakini kuna matukio mengine yanayotokea kama alivyosema mkuu wa kituo, tufanye hili ili uwizi uishe, unyanyasaji uishe. Haya, sisi machifu tunakataa uchawi, unanielewa? Uchawi ni sawa na hili. Naomba nirudie kusema kitendo kilichofanyika ni kitendo kibaya, ni kitendo cha ajabu.